Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0, ambapo tunashuhudia wote katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kucheza vizuri, lakini kipindi cha pili klabu ya soka ya Al Ahly walikuwa shapu sana, kwa sababu katika dakika 46 kupitia kwa Hussein El Shat mapema tu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kufanikiwa kushinda bao 1-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nikumbukwe tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kumaliza mechi zao zote sita za kundi D, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly wamecheza wakimaliza katika nafasi ya kwanza. Yanga Sports Club wameweza kumaliza katika nafasi ya pili. Msimamo wa kundi D kwa sasa unakisi ukionyesha kwamba klabu ya soka ya Al Ahly wamecheza mechi sita wakishinda mechi tatu, wakitoa sare michezo mitatu. Al Ahly hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakifunga magoli sita na wao kuruhusu bao moja, wakiwa na alama 12. Kwa upande mwingine katika nafasi ya kwanza, lakini klabu ya soka ya Young Africans wapo katika nafasi ya pili, ambapo Yanga wamecheza mechi sita wakiwa wameshinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wamefunga magoli 9, ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi katika kundi hili D, huku wao wakiruhusu goli 6 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya tatu wako CR Belouizdad, ambapo na wao wameweza kukamilisha mechi zao 6 wakimpiga goli 3-0 Medeama. Licha ya kushinda goli hizo 3-0, basi kwa upande mwingine tunaona CR Belouizdad wameshindwa kufuzu hatua ya robo fainali kwa sababu walipokutana na Yanga, Yanga ndiye ambaye aliibuka mbabe mbele ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CR Belouizdad. Na Medeama wapo mkiani wakiwa wamecheza mechi zao sita, wameshinda mchezo mmoja tu, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo minne, wakiwa na alama 4, wakishika mkia katika kundi hili D. Na tunashuhudia Yanga Sports Club na Al Ahly wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kufuzu ni vilabu sita, yani klabu ya soka ya Al Ahly, Yanga Sports Club, Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosas na Atletico Petro de Luanda. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili, moja kwa moja atamsubiria kupangiwa na timu kutokea katika kundi C, D, A, C, B na A, ambapo kwa upande mwingine watapangiwa na mtu ambaye ameongoza katika kundi hilo. Kwa hiyo tunashuhudia mechi zote zikamilika, draw ya robo finali moja kwa moja itakwenda kuchakatwa. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Al Ahly kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufungwa bao 1-0, lakini Yanga wameweza kutinga hatua ya robo fainali, basi kupitia Ali Kamwe ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: tukutane kota fainali sasa. Hapa kwa upande mwingine anasema kwamba lengo lao la makundi limetimia, kwa hiyo tukutane kwenye hatua ya robo finali. Lakini kupitia Haji Sunday Manara naye pia ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata, kisha akaandika Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: tumepoteza lakini haijaharibika kitu, tusubiri ratiba, nani tutacheza naye kwenye robo fainali. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akithibitisha kwamba wamepoteza, lakini kwa sasa wanachokisubiria ni nani ambaye watakwenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa kiwango ambacho Yanga kwa sasa wanakionyesha. Kwa upande wako katika asilimia 100 unawapa asilimia ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.